Hii ni Sports Corner ya BUBOrankTV.
Yes, mambo vipi? I go by the name Bubu the Bad Presenter in town. Be unique, be official. That's it, like nobody's business. Bana, karibu mpenzi mtazamaji wa BUBOrankTV. Kipindi ni Sports Corner, kikiwa ni kipindi cha michezo ambacho tunakukutanisha na wadau mbalimbali wa kimichezo, lakini pia hata mastaa mbalimbali wanaojihusisha na mambo ya kimichezo. Na siku ya leo tumefika maeneo ya Sinza kwa Remi kwenye studio moja hapa, na tumekuja kupiga story na moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa na ametrendi sana kwa nyimbo yake ya Ndo Huyo Huyo ya mabingwa wa nchi mara 28 Yanga Sports Club. Kwa hiyo leo tutapiga naye story kibao. Kitu tunachotakiwa kukifanya ni wewe kuendelea kustick around kuanzia mwanzo kabisa wa matangazo haya mpaka pale tutakapohitimisha. Tuko na Sir Jay Mazegele Boy. Eh bana bro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia.
Mambo yanaenda fresh kabisa nini?
Yanasonga kabisa.
Naona umepoa kabisa kinyamwezi kama Yanga wenyewe washindi, au si?
Uhakika, uhakika.
Hivi nachotaka kufahamu, wewe ni shabiki kabisa wa Yanga au ni upepo wa ngoma ndio umekufanya uwe Yanga?
Mimi ni shabiki kabisa.
Wewe ni kindakindaki kabisa.
Sana.
Tokea lini umeanza kushabikia Yanga?
Sikumbuki ila muda tangu niko mdogo huko.
Au ndo zile timu za kulisishwa nini na mababu na mababa?
Inawezekana, lakini kwa kawaida yetu ya Tanzania lazima unashabikia katika hizi timu mbili, lazima uwe upande mmoja. Yes.
Okay.
Kwa hiyo mimi kuwa upande wa Yanga ni kitu kimoja hapo. Kwa hiyo nilikuwa tu lazima niwe upande mmoja.
Okay, nimekutambulisha unaitwa Sir Jay, lakini pia Mazegele Boy. Nataka tuanzie kwanza kwenye Mazegele Boy. Mazegele Boy inamaanisha nini kwako?
Mazegele ni mtaa ambao mimi natokea. Na hilo neno lilianzishwa na sisi vijana wenyewe tangu tuko wadogo. Tuliunda iko kitu, tukakibrand kwa uwezo wetu, hadi sasa hivi kimekuwa kitu kikubwa. Na sasa hivi watu wameanza kugawa mitai, mambo ya posti kodi, umekuwa mtaa kabisa.
Kwa hiyo umeshachukua mtaa wako kule mwanangu, au sio?
Tunasubiri vibango tu.
Au sio na vibali, au sio?
Yes kabisa.
Okay, tukiachana na mambo ya soka na vitu kama hivyo, ngoma yako ile trend ya Yanga inaitwa Ndo Huyo Huyo. Nimeshakufuatilia sana kwenye page yako, lakini pia profile yako. Wewe ni msanii kabisa ambaye unafanya hip hop, si ndio?
Ndio.
Hebu kwanza kwa yule ambaye alikuwa kufahamu vizuri kabisa kwamba wewe ni msanii wa aina gani, hebu wape michano kidogo hapo wa kufahamu vizuri kupitia BUBOrankTV.
The one and only, nipe sikio tanpenda, navuma kama sauti ya radi Baraka Mpenja. Oya Maulidi Kitenge, nataka kutoa posa nioe Esther Maongezi Kawambwa Mshenga. Kwa mziki mimi ni kocha zaidi ya George Ambangile Kipala. Mkongwe Kaido Kumwembe Shafii Dauda Digara. Diara Farhani Kihamu kwa hii karne bora Privadinho, dadangu Simpia Alikamu. Ricardo Momo mzee wa kudere vuruga vuruga, namtoa nje ya chaki mpaka James Turupa Turupa. Ahmedi Abdalla Utoboi kwa hii ngome ya Mwana Idi Selemani Tunu Hassan Shenkome. Mjini pagumu watu wanapiri kakisanga, nikishindwa nitamwomba kibarua Priska Kishamba. We Fatma Zikwata unazonipigisha utaniua. Paredi na Oscar Oscar mzee wakali ua. Maestro Njoflea mpinzani ukali huna. Ukishindwa shindana na hiki kikosi unajiunga. Yeah.
Huyu mshikaji ana kipaji kikubwa sana. Kama wewe ni mfuatiliaji vizuri wa wachambuzi mbalimbali wa soka, Mazegele hapo ametutajia wachambuzi nguli kabisa kutoka Pabongo. Clouds nimewasikia pale wakina Priska, nimesikia pia kina George Ambangile kutoka Wasafi. Unakaa muda gani kutengeneza ngoma kama ya aina hii hapa? Unakusanya watu mbalimbali na unaweka kwenye track yako?
Kama hiyo siku moja.
Mmoja tu unalala unaamka uhakika.
Ila nakuwa tu na details zote kwa sababu nafuatilia sana, kama ngoma inahusu sana waandishi wa habari wa michezo, mimi nafuatilia sana mpira, kwa hiyo hainipi ugumu. Yes.
Kuna line moja hapo nimeisikia imenifurahisha sana ya Ally Kamwe kwamba umpi dada yako Ally Kamwe. Ally Kamwe ana shida gani?
Hamna, ni midondoko tu, sio kama na shida yoyote. Yani nimeamua tu kufanya kama inaongeza ladha fulani.
Umeamua mdondokee Ally Kamwe kabisa, ni bwana mimi sikupi sister bwana.
Sasa kuna kamwe pale, ni kamwe manake imekatwa silani, kwa hiyo nimetumia kama
Na lile kwata la likwata.
kwa sababu simuona Fatma Likwata, kwa hiyo humo humo naingizia.
Unyamwezi ni mwingi sana. Sasa tuzungumzie Ndo Huyo Huyo. Ni track ambayo imefanya vizuri sana na naona Yanga ilikuwa ni jana kama sikosei, ulikiwasha sana pale. Ukafanya kitu kikubwa sana pale kwenye viwanja Ujangwani pale kwenye ofisi za Yanga, si ndio? Umetumia muda gani kukaa na kutengeneza ile ngoma ya Yanga ya Ndo Huyo Huyo mpaka ukachukua majina ya wachezaji mbalimbali pale kutoka Yanga ukatengeneza track mpaka Yanga wakaamua ku appreciate na kuichukua ile kama track ya msimu?
Na ile ngoma kidogo nilikaa muda kama wiki hivi.
Sababu mwanzo ilikuwa idea ipo ya ndo huyo huyo tu. Nifanye kitu ambacho watu watakuwa wanaitikia ndo huyo huyo. Kwa hiyo ikanichukua muda kutafuta beats na kufikiria nifanye kitu gani. Kwa hiyo kabla ya kunijia wazo la Yanga nilikuwa nafikiria nifanye tu kitu chochote ambacho kitakuwa kinaitikia ndo huyo huyo. Lakini baadaye likajia wazo, kwa nini nisifanye kuhusu Yanga, nisiweke wachezaji, itakuwa inaleta kitu kikubwa zaidi. Yes.
Ilikuwa kuna ugumu wowote au competition yoyote na wasanii mbali? Maana najua mara nyingi hizi club Simba na Yanga ngoma zinapelekwa nyingi sana za wasanii mbalimbali. Wewe ni msanii ambaye kama vile unakuja sasa unachipukia kwenye game kwa speed nzuri sana, na Yanga wameamua kuichukua ngoma yako na kuitumia. Kwako ilikuwa ina ugumu gani au urahisi gani?
Mimi cha kwanza kitu ambacho nilikifanya, kwa sababu hii haikuanzia kwenye ngoma, ilianzia kwenye clip tu ambazo mimi huwa nafanyaga kama mtu atakuwa ananifuatilia. Kwa hiyo mimi nilifanya kwa mapenzi nikitegemea itanipa kitu, lakini sio kwa ukubwa huu. Kwa hiyo hadi ilivyokuja kuwa ngoma tayari clip ilikuwa ishaenda. Kwa hiyo mimi nikajua kabisa kitu ambacho nakuja kukifanya sasa hivi lazima kitafanyaje, kitaenda. Kwa hiyo mimi nilifanya kwa mapenzi yangu mimi kwenye club. Kwa hiyo yote aliyotokea ni wao wenyewe baada ya kuona. Kwa hiyo mimi sikumtafutaga kwanza mtu yoyote kwamba bwana nimefanya ngoma au hivi. Mimi niliamini kitu nilichokifanya ni kikubwa na kizuri, watu wataona na kitawafikia tu wahusika.
Okay, kuna jamaa mmoja anaitwa Sangoma, naamini utakuwa unamfahamu. Sangoma alifanya naye track yake inaitwa Kama Mayele, si ndio? Ni zote ni ngoma kwa ajili ya Yanga, mliwabariki Yanga. Unajisikiaje mabrother kama kina Sangoma wanatoa ngoma ya kwako inatangulia mbele afu za kwao zinafuata nyuma, na wengine wengi? Sangoma nimemtaja kama mfano manake last week tulifanya naye interview, akasema kwamba wewe ni mshikaji wake wa karibu sana na ana appreciate sana kitu ulichokifanya.
Unajua kwenye vitu vya taasisi kama hivi kila mtu anakuwa anafanya kwa aina yake anayofanya. Kwa hiyo kufanya ngoma ni kitu kimoja na kuwafikia watu ni kitu kingine. Kwa sababu mwenyewe ukiniangalia hiki sio kitu cha kwanza cha Yanga kufanya. Nishafanya vitu vingi lakini hakikufika kama hapa kilivyofika. Kwa hiyo sometimes Mungu tu baraka zake mwenyewe anakuwa anatia baraka hadi kitu kiende. Yes.
Sir Jay, nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako. Umesema unafuatilia soka kwa ukubwa sana, unaifuatilia Yanga na naamini hata Simba pia unawafuatilia, si ndio? Tuanze kwa Yanga. Msimu huu mchezaji gani amekuvutia sana kwenye msimu wote mpaka sasa hivi tunaenda mmeshachukua kombe lenu, lakini mmebakiza mechi moja tu ya kukamilisha msimu.
Wamenivutia wachezaji wengi, wamecheza vizuri, ila ukisema nimchague mmoja nitamchagua Fisto. Yes.
Kwa nini amekuvutia? Kwa nini Mayele? Magoli?
Unajua kama mshabiki wote wa mpira kwenye timu, star siku zote anakuwa ni mtu ambaye anafunga. Umeona? Ndio maana unakuta Ronaldo ni star, Messi ni star kwa sababu anafunga. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa watu wa kazi, watu tunawakubali, lakini star siku zote anakuwa ni mtu ambaye anafunga. Ndio maana hiyo ndo namba ngumu katika namba zote. Kwa hiyo kama mtu anaitendea haki, lazima umpe heshima yake.
Ya, Faisali alikata mkia pale Mwanza.
Ndio maana nilikwambia wamefanya vizuri wachezaji wengi. Kwa sababu mimi ukinitajia kuhusu Yanga nitakwambia Faisal kafanya vizuri, Eniki kafanya vizuri, Aucho kafanya vizuri. Kwa wachezaji wengi wamefanya vizuri. Kwa hiyo kwa sababu ushasema ni mmoja, lazima tu nimchague mmoja.
Kipendalo, au sio? Okay, sasa Simba pia unawafuatilia, ni wapinzani wenu wakubwa. Hivi wewe pale ukipata chance ya kwenda ukaulizwa, bana, nataka uchukue mchezaji mmoja umuongezee kwenye kikosi chenu, msimu ujao mnaenda kwenye kombe la Afrika, si ndio? Mnaenda kushindana sasa kule na Al Ahly, huku mmeshawapiga Prison, mmeshawapiga kina Simba, mmechukua kombe lenu. Tunataka sasa tuone mnaenda kule kwa kina Al Ahly, si ndio? Tunataka sasa uniambie wewe nani unaweza kumpiga kutoka Simba umuongeze kwenye kikosi chako cha Yanga?
Sakho.
Sakho Pape Osman, au sio?
Ndio.
Kwa nini?
Mchezaji mzuri, mchezaji mzuri. Yes, ana uwezo wa kumiliki mpira, anafunga, anapiga pasi za magoli, mchezaji mzuri.
Kwa pale kwenye kikosi chako unamtoa nani afu unamweka Sakho?
Simtoi mtu kwa sababu timu ina wachezaji, nafikiri kikosi ina wachezaji karibia 28. Kwa hiyo kila mtu anatumika kwa muda wake na kwa nafasi yake. Kwa hiyo anaweza akaja na nisimtoe mtu yoyote.
Kwa hiyo atafika atakaa bench, au sio?
Hapana, akionesha na mwalimu akiona mahitaji naye anaanza, kwa sababu walimu wanapanga timu kutokana na mechi husika, kutokana na aina mpinzani ambaye wanakutana naye. Kwa hiyo mchezaji anatumika kutokana na aina ya mechi. Kwa hiyo anaweza kaanza.
Okay, sawa, haina shida. Lakini sasa nataka unitajie kwa haraka haraka pia. Umeangalia msimu mzima, kuna watu wamefanya vizuri tofauti na wachezaji wa Yanga. Mimi nikipick naona wachezaji wa Yanga ni wengi sana ambao wameperform msimu huu, si ndio? Lakini general ukiangalia timu 16 za ligi, wewe kwa haraka haraka umesema unafuatilia mpira kwa ukaribu zaidi, si ndio? Unaweza ukanitajia kikosi chako kwa haraka haraka cha msimu huu, first 11 kuanzia kipa mpaka mchezaji wa mwisho kabisa pale striker kwa kina Mayele Mayele huko.
Ukisema nikutajie kikosi chote mimi nitataja Yanga tu.
Sakho.
Ukisema kwa wachezaji ambao wamefanya vizuri nitataja baadhi ya wachezaji ambao mimi naona wamefanya vizuri.
Kwa kwenye kikosi chako Sakho haingii pale.
Sasa ukisema hivyo sasa nikirudi kwenye ushabiki kabisa moja kwa moja mimi nitasema aingie. Ehe, aingie.
Sasa tuache ushabiki, tuongee football, tuongee mambo ya mpira. Wewe ni mdau wa soka, ukiachana na usanii wewe ni mdau wa soka kabisa.
Anaweza akaingia kutokana na mahitaji ya mwalimu. Tarudi tu kwenye point yangu ile ile. Yes, hata kama Yanga yenyewe ukiangalia hatuna kikosi ambacho tunasema hiki ni cha kwanza. Watu wanabadilika kutokana na mechi husika.
Sasa useme tumechukua sasa kile kikosi cha kwanza cha Yanga, alafu si ndio kikosi chako bora? Sakho umesema lazima umdumbukize pale. Utamchomoa nani sasa ili tupate ile first 11 ya msimu?
Basi twende straight to aingie.
Okay, tutachukua wale Yanga nini Morocco pale atacheza na wengine, si ndio?
Yes.
Basi Unyamwezi sana, kana mshabiki mkubwa sana wa Yanga. Bwana, tuko na Mazegele Boy, huyu hapa anajiita Sir Jay mwenyewe, amepiga ngoma ya ndo huyo huyo na ngoma imetrendi sana. Sasa tukiachana na mambo ya soka kwa ufupi sana tugusie gusie kidogo, maanake tumekutana na wewe. Hii ni nafasi kubwa sana kukutana na wewe, si ndio? Unafanya muziki. Hivi muziki umeanza kufanya lini?
Muda kidogo lakini kwa ukubwa zaidi karibia miaka 3 hivi nyuma.
Na ulikuwa unafanya tu mambo ya michezo kama hivyo Yanga ndo huyo huyo, au ulikuwa unafanya pia na track zingine zingine?
Mimi nilikuwa nafanya na track zingine, nilikuwa nafanya vitu vingi kwa sababu kwenye kujitafuta lazima ufanye vitu vingi. Ukizingatia sasa hivi tuna mtandao ambao ndio nafasi kubwa ya kuonesha vitu vyetu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu vingi, nimeshiriki kwenye vitu vingi, lakini ndio yoyo ndio imekuja kunitambulisha zaidi kwa watu. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kaja, kumbe ndo jamaa alofanya kitu hiki. Kweli nilikuwa nakujua ila kukutilia maanani kihivyo hivi, ila ndo yoyo ndio imekuja. Ehe, kwa hiyo ukiingia kwenye accounts zangu utaona kazi zangu zingine. Ukiingia kwenye YouTube channel kuna ngoma zangu zingine. Yes, utasikiliza na utaona nilikuwa na kitu gani kabla ya kunifahamu.
Okay, tuwape nafasi nyingine tena watazamaji wetu kupitia BUBOrankTV pale. Wape michano kidogo. Sasa hivi usiongelee mpira. Sasa hivi hemu ongelea kitu kingine tu. Kuna cameraman wangu pale nyuma kama unamuona, mimi mwenyewe unaniona hapa, hemu nipe kidogo. Maana nilisha kukufuatilia, ni mzuri pia kwenye kufanya hizi tunaita mnahitaji zile ni nini ile unaona kitu unaanza kukiongelea.
That's freestyle.
Yeah, kama freestyle fani. Hemu nipe kidogo hapa kama hata sekunde kadhaa.
Na sasa unataka freestyle au unataka tu nifanye michano?
Fanya freestyle, tukimaliza freestyle tufanye michano, vyovyote safi tu ambavyo uta feel comfortable.
Sawa. Yes. MC vipi unachana kausikii biti? Unakuja stejini kufanya hausikii lizwi. Kwa skill hizi na turn up usikii shiti. King of freestyle kafa RIP Zizi. E bwana wewe sio mwanaume nahisi. Mwanaume gani? Mbona unapozi kama misi? Na hauwezi kuwa mwanaume kasisi, tunatokea Temeke wanapotoka wanaume halisi salamu. Hawatokupa michongo, wakweke bao shindo kinywa bia si gongo. Na hao ndo binadamu wa kibongo, akikusaidia kesho simulizi shigongo, utasikia msanii bongo, usanii yombo yatapita tu, yukwapi Kalapina na Bikoko wana nanambia pambana usanii shobo, tengeneza six pack na uzidishe mikogo. The Commissar J Mazegele Boy.
Tayari sana mzee, huyo ni Mazegele Boy Sir Jay. Eh bwana, kwa wakati tunaendelea kumalizia hapa interview yetu, wewe unafanya sasa hivi muziki na watu wengi wanakutazama. Kuna management yote ambayo inakusimamia?
Mimi sina management, ila na watu tu ambao wananisupport
Yanga wamekusupport kwa kiasi gani? Maana leo tunaongelea sana sana mambo ya sport.
kikubwa sana, kwa sababu tu ukizingatia nafasi walionipa, hiyo ni heshima kubwa kwangu, kwa sababu ukizungumzia taasisi kama Yanga au club kama Yanga, kuna wasanii zaidi ya 100 ambao wamefanya ngoma zake, lakini wameona uwezo wangu. Kuna wasanii wakubwa wengi, kuna upcoming wengi wamefanya, lakini wameona kitu nilichokifanya kwa ukubwa, wamethamini na wamenipa nafasi ambayo karibia kila Mtanzania leo anatambua. Kwa hiyo hiyo tu ni support kubwa, ukiacha mipango mingine ambayo ipo nyuma ya pazia inakuja.
Bwana Mazegele Boy, kuna washabiki wanakuangalia pale wa Yanga sasa hivi. Wa viongozi wa Yanga, lakini pia na wengine ni washabiki ambao ni wa muziki wako sio wa Yanga. Kuna chochote ambacho unaweza kumalizia saa hii?
Kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikawaambia ni wanisupport, kwa sababu mimi ndo kijana wao, alafu ndo kwanza nakuja. Kwa hiyo sijakamilika, binadamu na mapungufu yangu. Alafu kitu kingine ambacho nilikuwa napenda wanifollow kwenye page zangu nazotumia Instagram, natumia @SirJTZ, SIRJAYTZ. YouTube pia napatikana kama Sir J, SIRJAY. Unaweza ukaenda humo ukaona kazi zangu zingine nyingi. Vivyo hivyo Audiomack napatikana kama Sir J. Kwa hiyo ni follow uweze kuona vitu vingi ambavyo navifanya.
Bwana huyo ni Mazegele Boy, unyama ni mwingi sana. Kipindi kilikuwa ni Sports Corner kutoka hapa BUBOrank TV. Behind the camera alikuwa ni director Godi, and of course unaweza kumcheck kupitia mitandao yake ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, utakuwa umetisha sana. Usiache kutucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama BUBOrankTV, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu, tunapatikana kama BUBOrankTV. Hii ilikuwa ni Sports Corner kutoka hapa BUBOrankTV. Keep it live until next time.